Ni video iliyonaswa mapema leo wakati helikopta hii iliyopata ajali ilikuwa ikiondoka kwenye bustani ya hoteli moja mjini Nakuru, ikiwa imewabeba watu wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike pamoja na rubani. Kulingana na ujumbe uliowekwa kwenye mtandao wake wa kijamii, mmoja wa abiria waliokuwa kwenye ndege hiyo, Samuel Gitau, safari yao ilikuwa ya Narok ambako kampeni za chama cha Jubilee zilikuwa zinatarajiwa kufanyika. Wengine waliokuwa na Gitau wametambuliwa kama Anton Kipkosgei, John Mapozi, abiria wa kike ambaye ametambuliwa tu kwa jina la Veronica, na rubani Kapteni Apollo Maloa. Baadhi ya abiria wa ndege hiyo walikuwa wanahabari waliokuwa wakihudumu kwenye kitengo cha mawasiliano cha seneta wa Nakuru Susan Kihika ambaye alithibitisha hayo. Taarifa za hapo awali zilikuwa zimesema kwamba ndege hiyo ilikuwa ya Rais Uhuru Kenyatta, lakini mamlaka ya ndege humu nchini chini ya mkurugenzi mkuu Kapteni Gilbert Kibe imekanusha ripoti hiyo na kuthibitisha kwamba ndege hiyo ni ya kampuni ya Flex inayosimamiwa na Kapteni Bosi Mutiso. Juhudi za kusaka ndege hiyo na waliokuwemo zilikumbwa na changamoto ya kufurika kwa ziwa Nakuru kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu nyingi humu nchini. Philip Murutu, Nipashe Wikendi.